Hivi unafahamu faida 6 za kufanya mapenzi katika mahusiano? Au unafanya tu kana kwamba ni mazoea na unajisikia kufanya hicho kitendo? Hii ni Bright Views Romantic Channel. Kama ni mara yako ya kwanza, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kushare na wengine wapate kujifunza zaidi. Karibu. Naam, mpenzi mtazamaji, fahamu ya kwamba kufanya mapenzi ni jambo muhimu sana katika mahusiano, kwa sababu huwakutanisha na kuwaweka pamoja wewe na mpenzi wako. Hii ni kwa sababu mapenzi hulifanya penzi lenu kuwa hai. Kwa nini? Kwa sababu kufanya mapenzi ni kichocheo muhimu cha kuamsha hisia zenu za kimahaba. Na kumbuka tu, hii imekuwa mada kuu inayopendwa kuongelewa sana na wanaume pamoja na wanawake, hasa katika jamii zetu za Kitanzania, kwa sababu imekuwa ni kitu ambacho kila mtu ukifikiria hata kama hawako katika hali ya mapenzi. Kujamiana hutofautiana baina ya mwanaume na mwanamke, na ni aina mojawapo maarufu ya kukupa furaha na kuondolea mawazo. Pia kufanya mapenzi hukuweka karibu wewe na mpenzi wako. Sasa basi, zifuatazo ni baadhi ya sababu kwa nini kufanya mapenzi ni muhimu katika mahusiano. Sababu ya kwanza ni kwa sababu kufanya mapenzi hukuza urafiki baina yenu na kuimarisha mahusiano. Kuwa na mpenzi ambaye ni rafiki yako ni jambo zuri sana katika mahusiano. Na kuwa katika mahusiano pasipo kufanya mapenzi na mwenza wako ni kama tu kuwa na rafiki yako wa kawaida. Sasa, kufanya mapenzi na mwenza wako kutachochea hisia nzito baina yenu, huburudisha na kuwafanya kuwa na mahusiano bora katika safari yenu ya mapenzi. Naam, sababu nyingine ni kwa sababu kufanya mapenzi huondoa mawazo. Hebu tujifunze kidogo leo. Unapokuwa unafanya mapenzi, katika mwili wako kuna homoni ambazo zenye kutengeneza furaha huzalishwa kwa kiwango kikubwa sana kwa wakati huo ambao unashiriki tendo. Na inaaminika kuwa baada ya hapo akili yako itakuwa imerudi katika hali yake ya kawaida na kukufanya uendelee kuwa mwenye furaha. Pia kufanya mapenzi hufanya mahusiano kuwa hai. Hii ni kwa sababu kitendo hiki hukuza urafiki baina yako na mpenzi wako na kuwafanya kuwa na hakika. Vile vile huwafanya mjione kuwa kila mmoja ana uhitaji wa mwenzake. Kufanya mapenzi ni njia nzuri ya kuwasiliana, huwafanya mpendane zaidi na kuona umuhimu wa kila mmoja wenu katika maisha yenu ya mahusiano. Vile vile kufanya mapenzi hukufanya ulale usingizi mwanana. Hebu tuelezane jambo hapa, sio kwa sababu ya uchovu wa shughuli nzito ambao unakuwa umeifanya kwa wakati huo, hapana, bali tu unapomaliza kufanya mapenzi kuna kemikali inayofahamika kwa jina la oxytocin huachiwa mwilini. Hii hukufanya kulala usingizi mzuri na wa raha. Kufanya mapenzi pia hukupa furaha. Inaaminika kuwa watu wanaofanya mapenzi mara kwa mara huwa na furaha zaidi ya wale wanaofanya mapenzi mara chache au wasiofanya kabisa. Vile vile hukuongezea hali ya kujiamini na kuwa na mtazamo chanya katika maisha yako, hali ambayo itapelekea faida nyingine ya kumpa furaha mpenzi wako. Kufanya mapenzi wafanya wanaume wanapokuwa na msongo wa mawazo kujisikia furaha. Kama uko kwenye mahusiano na wa amfanyi mapenzi mara kwa mara, kuna hatari kubwa ya mwenza wako kutopata furaha kwa 100%. Hivyo kama hamtofanya mapenzi, kuna uwezekano wa yeye kwenda kumtafuta mtu mwingine wa kufanya naye mapenzi. Hivyo ili kumfurahisha, ni vyema muwe mnafanya mapenzi mara kwa mara. Hii ni Bright Views. Kama ni mara yako ya kwanza, kumbuka kusubscribe, kulike, comment, lakini pia kushare. Mimi nawe tukutane katika kipindi kinachofuata. Asante.